Karibu tuendelee na simulizi yetu ya Shilingi, Chungu na Tamu ya Dunia. Sehemu ya pili tumeishia pale ambapo Masumbuko amepelekwa na rafiki yake Jordan kwa mganga wa kienyeji. Anapofika huko, anapewa masharti magumu sana, na yote anajivika ujasiri, anayakamilisha. Utajiri huo umeshanukia kwake. Sasa si Masumbuko fukara mbeba mizigo, ni Masumbuko tajiri ambaye shilingi si kikwazo tena katika maisha yake. Nini kinajiri katika simulizi hii? Nikukumbushe tu, mwandishi ni Sadiki Ng'itu, anapatikana kwa simu namba 0624432282. Mimi msimulizi wako, jina langu ni Agnes Hosea. Napatikana kwa simu namba 0625979265. Na hii ni sehemu ya tatu. Jordan, acha niendelee kukushukuru mwanangu. Si unaona mwenyewe vile navyong'aa? He, yaani siku hizi videmu vinaleta shobo kwangu. Nikikumbuka enzi zile walikuwa wananiambia nanuka mikojo, eti sijui kufua, sina cha kuwapa. Alafu siku hizi wananitungia na jina kabisa, eti wananiita Masukeki. Jordan, hivi unaelewa? Hawajui tu nimepataje hizi pesa. Laiti wangejua hizo shobo zao hizo, wangeziweka mbali kabisa na mimi. Masu alimwambia rafiki yake Jordan. Alikuwa anamuhadithia, anajiuliza, anajijibu mwenyewe. Ah, eti Masukeki, ila maisha. Nilivyosikia wanakuongelea siku hiyo nikawa najiuliza, hivi kipindi unaitwa Masumbuko walikuwa hawakuoni? Nabaki nacheka tu. Ah, wanawake na pesa ni hivi. Jordan akamwambia rafiki yake Masumbuko na kufanya waendelee kucheka. Ghafla Masu akabadilika. Jordan, kuna jambo moja linaninyima raha kabisa kaka. Nashindwa naanzaje kulifanya jambo hili. Yaani naumiza kichwa sana mwenzio. Hili ni jambo gumu sana. Pia nimeambiwa ndiyo moja ya kitu cha kuchochea kukua kwa utajiri wangu. Aliongea huku masikitiko yakimzidia. Masharti yako na ya kwangu hayana tofauti kubwa. Mimi sharti kubwa hadi sasa ambalo ni la kuliendeleza ni kuwa nimeambiwa nisifanye mapenzi na wanawake. Nifanye mapenzi na wanaume wenzangu. Kibaya zaidi, sitakiwi kumrudia niliyewahi kupita naye au kufanya na ambaye tayari ameshafanywa na wengine. Halafu haitakiwi iwe ya kulazimisha, yaani inatakiwa kubali yeye mwenyewe. Nateseka sana mwenzio. Haya maisha tunayapenda, lakini yanatugharimu sana. Jordan akafunguka ya moyoni na yeye. Hakika alionekana kuumizwa na jambo hilo. Pole sana kaka. La kwangu ni zito sana. Natakiwa kufanya mapenzi na mama yangu mzazi. Sitakiwi kufanya mapenzi na mwanamke mwingine zaidi yake. Nikifanya tofauti, utajiri wangu wote utapotea na mama yangu nitampoteza. Yaani, inatakiwa nimwambie akubali. Haitakiwi nimbake. Sasa Jordan, najiuliza, nawezaje kumshawishi mama aliyenizaa kunivulia nguo? Hadi sasa hafahamu lolote kama utajiri wangu si wa kawaida. Najiuliza, akifahamu itakuwaje? Yaani ni heri ningepewa sharti lako, ila sio kwa mama yangu. Alifuta chozi lililoanza kutiririka toka kwenye jicho la kuume. Hakika alionekana kuumia haswa. Hakuna namna kaka. Kibaya mizimu ile si ya mchezo.
Kukataa walichoagiza ni kujiingiza matatani. Nawaza kwa sauti, ikatokea tumeenda kinyume itakuwaje? Mwenzio nilishiriki mapenzi na mwanamke kwa makusudi, mama yangu nimemkosa, ikiwa kama adhabu ili niendelee kubaki na utajiri. Haya ni mateso kaka, tunaumia haswa, japo hatuna ubavu wa kuyapinga, maana tumeingia wenyewe kwa tamaa zetu. Wakajilazimisha kucheka. Kisha kila mmoja akagida kinywaji kikali ambacho kilikuwepo kwenye birauli zilizopo mbele yao. Wakaendelea kuigida pombe ile huku akijaribu kubadili mada na kuanza kuongea mambo mengine. Asubuhi hii anaonekana Masu akiwa amevalia taulo pekee, uso wake ukiwa umetawaliwa na huzuni pamoja na hofu kuu. Alijisogeza hadi kwenye moja ya sofa lililoipendezesha sebule ya nyumba yake. Akajikalisha kama aliyepoteza matumaini. Akajiegemeza kwenye egemeo la sofa hilo. Mkono wake wa kuume akaupeleka shavuni, akazama kwenye dimbwi la mawazo. Aliendelea kukaa hivyo hadi pale mama yake alipofika na kusimama mbele yake. Hakuwa ametambua, na wala mama yake hakumshtua. Akaketi pembeni yake. Hapo akamwacha kwa dakika kadhaa. Aliposhuhudia chozi la mwanaye, ndipo akaona kuna haja ya kumtoa kwenye dimbwi hilo la mawazo. Akamuita jina lake. Masumbuko. Akarudia. Masumbuko. Akarudia tena na tena. Masumbuko. Masumbuko. Baada ya ukimya wa kutokuitikiwa, ikabidi amtikise. We Masumbuko! Bado Masu hakuitika wala kutikisika. Hapo ndipo akagundua kuwa mwanaye yupo mbali sana kimawazo. Akamshika mkono ule aliyoufanya kuwa egemeo la shavu lake. Akautikisa taratibu, lakini bado mwanaye hakuonekana kushtuka. Hofu ikamtawala mama. Akaamua kuutikisa kwa nguvu, na hapo ndipo mwanaye akashtuka na kutoka kwenye dimbwi la mawazo. Ile kushtuka si akawa amemshika mama yake. Jambo la aibu likatokea. Mama hakuwa amevalia kitu chochote ndani ya kanga aliyokuwa amejifunga kuanzia kifuani. Huduma, maisha mazuri anayoishi, vyote vikamfanya mama huyo kuonekana kama kijana bado. Ngozi yake haikuwa na makunyanzi kama ilivyo kwa wanawake wengine wa makamo yake. Ama hakika, shilingi zilimfanya endelee kuonekana kijana. Aliyesema pesa ni sabuni ya roho, wala hakukosea. Uzuri wake uliojificha kwenye kuumwa kwake ukadhihirika wazi. Pesa zikamfanya anawiri na kurudi enzi. Mama hakuwa na nguvu ya kujizuia. Hakuwa na nguvu hata ya kuokota kanga ile. Masu pia hakuwa hata na nguvu ya kufumba macho. Sembuse kusogeza hatua na kutoka. Hakuwa na nguvu hiyo. Alipagawa. Masukeki kama alivyopenda kuitwa na wadada baada ya kushika shilingi, akili ya kuyafumba macho yake na kusogea ili kutoka alipo, alikuwa ameshachelewa. Kwani tayari mama yake alikuwa ameshaenda chini na kupoteza fahamu. Kitendo cha kuonekana utupu wake mbele ya mtoto wake wa pekee kilimfanya apoteze fahamu kwa mshtuko wa moyo. Masu ndipo akaipata akili. Hakujali tena kuona mwili wa mama yake. Akachukua kanga ile na kumfunika. Akambeba na kumpeleka chumbani kwake. Akamvalisha vizuri na kuongeza kumfunika kwa kutumia shuka. Hapo ndipo akaanzisha jitihada za kumtoa kwenye hali ile ya kutokujitambua. Alipambana haswa hadi akafanikiwa. Alipomaliza na kuhakikisha mama yake yupo salama, akatoka haraka na kujiandaa, kisha kaelekea kazini, huku kichwa chake kikitawaliwa na taswira ya mwili wa mama yake. Aliendelea kujiuliza kuwa kama ni sahihi kwa yeye kufanya mapenzi na mama yake mzazi.
Hili liliendelea kumuumiza kichwa. Kazini kazi zikawa haziendi ipasavyo. Majaribu yaliendelea kuitawala akili yake. Kila wakati alizidi kuiona taswira ya mwili wa kuvutia mwanamke aliyependeza kutokana na maisha mazuri aliyonayo. Alilazimisha kuipoteza taswira ile. Taswira ya mwili wa mama yake iliendelea kumtesa. Akaamua kuchukua simu yake na kumtumia ujumbe mfupi mama yake uliosomeka sorry. Akachukua kitambaa na kujifuta machozi. Hakika alikuwa anapitia katika fukuto la moto unguzao chemba zote za mtima wake. Akiwa hapo akapigiwa simu na Jordan. Akaipokea na kuiweka sikioni. Masu, mtaalamu Mchonde wa Chondile amenipa taarifa kuwa nikukumbushe kaka. Kanitaka nikukumbushe kuwa umebakiwa na siku 3 pekee za kufanikisha alichokuagiza kukifanya. Endapo utakiuka masharti yake, basi utapoteza utajiri wako wote pamoja na kumrudisha mama yako katika hali ya ugonjwa, au anaweza akapoteza maisha kabisa. Kuna hatihati hata wewe mwenyewe ukachukuliwa na mizimu na kwenda kuwa mtumishi kule, huku ukipitia adhabu kali. Sasa maamuzi ni yako kaka. Jordan hakusubiri majibu, akakata simu na kumwacha Masumbuko akiwa kwenye masumbuko ya akili yake na moyo wake. Hakika aliishiwa pozi na utajiri akauona mchungu kweli kweli. Akamuita katibu muktasi wake na kumpa maelekezo, kisha yeye akaondoka na kuelekea sehemu kupunguza mawazo aliyonayo. Taratibu aliendesha gari yake kuelekea baa. Hapo akaegesha gari lake sehemu maalum. Akateremka na kuchagua sehemu iliyojitenga kisha akaketi. Mhudumu akamfuata ili kumsikiliza. Ni huduma ipi anahitaji kuipata? Masu akatoa maelekezo. Mhudumu akaondoka na baada ya dakika chache akarudi na vitu alivyoagizwa. Alileta chupa 5 za konyagi. Masu akajiwazia kuwa anataka kumshusha mikono jamaa yule aliyechorwa kwenye chupa ile ya konyagi. Akaanza kuzigida funda kubwa kubwa, japo zilionekana kumuumiza koo lake, lakini hakuwa na jinsi. Masu ameshaanza kuiona shilingi imeanza kuwa chungu. Je, atafanikiwa kumweleza mama yake? Tafadhali, tukutane sehemu ya 4 ya simulizi hii. Na kama bado haujasubscribe, basi ni kuombe usubscribe, ulike na ushare kwa watu wengine wengi ili nao waweze kujifunza kupitia simulizi hii. Simulizi iliyoandikwa na mwandishi Sadiki Nyitu, unayeweza kumpata kwa simu namba 0624432282. Mimi msimulizi wako, jina langu ni Agnes Hosea. Napatikana kwa simu namba 0625979265. Swali lililoulizwa sehemu ya 3 linajibiwa sehemu ya 4. Cha msingi, tenga muda.